Watu ambao wamenena hapa wamenena ya kiuchumi, na mimi najua nikienda hapo nitachukua muda mrefu. Wataalamu wamesikiza, wametengeneza hiyo program, na kwa watu wa Vihiga nataka tujue kwamba hii ni innovation. Hii ni innovation kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza tukiongozwa na ndugu yetu Dr. William Ruto, Moses Wetangula na mimi na wengine ambao hawako hapa, tunataka kaunti zetu 47 tuwe na chata na wenyeji na wakaaji wa hizo kaunti. Kwa hivyo mkiona mkutano huu sio mkutano wa kawaida. Unajua sisi ni wanasiasa. Hii si mkutano wa kawaida ile tunazungumza kwa jukwaa, tunapigiwa makofi, wengine wanarusha maneno makali kwa mwenzake. La. Leo ni mkutano tofauti. Tunataka tusikize wakaaji wenyeji wa Vihiga ili ile chata ambayo tunataka serikali ya Kenya Kwanza iweke na watu wa Vihiga, tuwe tumepata maoni kutoka kwa watu wa Vihiga. Wewe fikiria hapa, yule anauliza maswali ni deputy president. Amekuja hapa, amewacha hiyo kofia yake yote. Yeye amekuja hapa anauliza maswali kwa mtu wa bodaboda, kwa mama, kwa kijana, kwa watu walemavu, ili apate mawazo yenu. My friends, this is different. Na huu ndio mtindo wa Kenya Kwanza. Na tutafanya misururu kama hii, Mungu akitujalia. Wameanza katika sehemu zingine, tumekuwa Meru, tumekuwa wapi, na tunaendelea. Wiki hii tutakuwa hapa tufanye Economic Forum. Kesho tuko Kakamega Economic Forum. Kesho kutwa Jumamosi tuko Bungoma Economic Forum. Jumapili tuko Busia Economic Forum. Tunaelewana? Kwa hivyo ni ajenda tofauti. Ni ajenda tofauti. Wale wakipiga mambo yao, wakilala kwa mikutano, wakifinywa remote control wanalala, hiyo ni yao. Sisi tunataka tuwe na ajenda na Wakenya. Si namna hiyo? Naomba Ravi,